DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Leo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024 kumefanyika kikao cha wadau ambacho kimeshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo shirika lisilo la kiserikali Voice of Orphans Tanzania, lakini pia benki ya DCB pamoja na wamiliki wa makao ya kulelea watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mkurugenzi wa biashara wa DCB pamoja na mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la VOT ambayo ni Voice of Orphans Tanzania walisema machache yafuatayo.
Habari zenu, mimi naitwa Ramadhani Mganga, ni mkurugenzi wa biashara kutoka benki ya DCB. Tupo hapa leo kwenye semina maalum ambayo tumeiandaa kwa ajili ya walezi wa vituo vya watoto yatima, ikiwa ni sehemu ya ushirikiano tulionao kati ya sisi benki pamoja na wenzetu wa Voice of Orphans Tanzania, yani VOT. Ushirikiano wetu hasa sisi kama benki ni kuwawezesha hawa wenzetu wa VOT kupata mifumo ambayo itaenda kusaidia kuchakata taarifa za watoto, lakini pia kufungua akaunti za watoto ambazo zitakuwa DCB. Kwa hiyo kwa mchangiaji, inapotokea mchangiaji Mtanzania ameguswa na wanachokifanya wenzetu wa VOT, utakapohitaji kuchangia, maanake benki pekee ambayo itakuwa inafanya kazi hiyo ni benki ya DCB. Tutapokea michango maana ile ya inayochangiwa watoto yatima pamoja na kuhifadhi, lakini pia na taratibu nyingine. Na kwa nini ni DCB? Ni kwa sababu tuna mifumo ambayo tumeitengeneza maalum kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hii ya kutrack hizi taarifa za watoto, na mifumo hiyo inaruhusu kupokea taarifa za watoto idadi yoyote ile. Kwa hiyo katika mifumo yetu tutaweza kuona jina la mtoto, taswira yake kwa maana sura, lakini pia unaweza kupata account namba yake, unaweza kuingia kwenye simu ukamtumia pesa, mchango kwa maana ya michango. Ni mfumo ambao tumeutengeneza maalum kwa ajili ya wenzetu wa VOT kuweza kupokea michango. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho ushirikiano wetu umelala hapo. Tulichokiona ni kwamba unajua kabla ya hapa vituo vya yatima vilikuwepo, lakini uaminifu ulikuwa ni mdogo sana katika kukusanya michango. Huko nyuma watu walikuwa wakifungua vituo vya yatima, lakini watu wanachanga michango yao hawawezi kuijua inaendaje, matumizi yakoje. Sasa hivi tukaona hapana, tuje na mpango maalum, kwa maana kuna akaunti maalum za hao watoto ambazo mchangiaji anaweza kupata taarifa akaona kilichochangiwa akajua, lakini pia na wenzetu wa VOT waweze kupata record kwa ajili ya michango inayoingia, matumizi yanakuwaje, kwa ni rahisi kuweza kutrack zile record.
Naitwa Maria Msaada, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Voice of Orphans Tanzania. Voice of Orphans Tanzania tumekuja na programu inayosema kwa pamoja tunaweza kuwapatia watoto yatima hatima iliyo njema, wekeza kwenye akaunti ya yatima. Programu inayotaka kuwa kila mtoto yatima wa Tanzania aweze kuwa na akaunti binafsi. Akaunti hii iweze kupokea pesa kutoka kwenye michango ya watu mbalimbali, ili hizo pesa zimsaidie mtoto atakapotoka kituoni aweze kuendeleza maisha yake, na atakapotoka kituoni asiweze kurudi mtaani. Kuna changamoto kubwa sana ya watoto wanaoishi vituoni, hawajui namna gani wanaweza kuendeleza maisha yao, lakini Voice of Orphans Tanzania mpaka sasa tunaweza kutoa uhakika kwa watoto wanaoishi vituoni watapata hatima iliyo njema endapo kila Mtanzania akiona ana wajibu wa kuchangia akaunti ya mtoto yatima. Pesa zote za watoto zitakapokuwa kwenye akaunti zitakuwa kwenye fixed deposit. Uhitaji wa watoto ni mkubwa, na kwa sasa hivi tunaona bado Tanzania hatujakuwa na mfumo unaweza kumfanya mtoto yatima aweze kuendeleza maisha yake bila kupata changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaamini kupitia huu mradi mtoto yatima ataweza kuendeleza maisha yake na hatorudi mtaani na ataweza kutimiza ndoto zake kama alivyopanga.
Swala la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, hakuna namna ambayo utamzungumzia mtoto huyo pasi na kumtaja afisa ustawi wa jamii. Maafisa ustawi wa jamii nao walitoa mtazamo wao juu ya kile ambacho kimejadiliwa katika kikao hiki.
Kwa majina naitwa Nyamara Elisha, ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuwa na kikao hiki, ni kikao ambacho kiko na wamiliki wa makao ya watoto katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kimsingi tuna makao yapatayo 60 ya watoto, lakini pia tuna wenzetu ambao ni wadau kwa maana ya VOT, Voice of Orphans Tanzania, lakini tuna Dar es Salaam Commercial Bank kwa maana ya DCB, Wenzetu hawa wanakuja kwa pamoja kwa ajili ya kuona utaratibu wa kusaidia kundi la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, lakini katika kundi lile la watoto yatima. Na wenzetu wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakawasaidia watoto hawa kwa maana ya kuwawezesha. Alafu mtoto huyu akishakuwa na account benki katika benki yetu ya DCB, basi wakati huo huo pia akikua kadri anavyoendelea kuhudumiwa baada ya miaka 18, basi anaweza pia yeye mwenyewe akachagua ni kipi anaweza kukifanya. Kama ni biashara, kwa maana ya kuwa mjasiriamali, basi fedha zile zinaenda kumsaidia. Lakini kama anaamua kuendelea na masomo, fedha hizo pia zinaweza kuendelea kumsaidia, hasa pale ambapo watu wa makao wanakuwa labda wamekwama kumwendeleza, basi kila ambacho kimepatikana kwenye akaunti yake kinaweza kumsaidia, na ndio maana akaunti hizi ni fixed. Lakini tunashukuru wameamua kuihusisha serikali ili angalau na sisi tuwe tunajaribu kuona, na katika baadhi ya vitu ambavyo tumewashauri ni kuboresha ule mfumo kwamba chochote kinachoingia kwenye zile akaunti basi serikali pia inaweza kuwa inaona kiasi cha fedha kinachoingia kwenye zile akaunti kwa ajili ya kuhakikisha kweli kinalenga kumsaidia yule mtoto. Kwa hiyo Watanzania watakapokuwa wanachangia, wadau wengine watakapokuwa wanachangia, taasisi, makampuni ya simu, basi na sisi tunakuwa na uwezo wa kuona kwamba fedha zile ziko pale, hazitolewi, lakini zinaenda kutumika na mtoto baada ya kuwa amefikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo tumewapokea. Wito wetu tuliowapatia ni kuona wanaweza kufika kwenye makao yote ili angalau watoto wa aina hiyo waweze kuhudumia. Tunajua makao yetu yana watoto wapatao 2000, lakini tutakapokwenda kutafuta kundi la watoto yatima, basi tunajua kwamba kundi lile sasa litaenda kupata ufadhili kutoka katika shirika hili la VOT kupitia huo mtandao wao wa kuwasaidia, na ili kama kauli mbiu yao inavyosema, kuhakikisha watoto hawa yatima wanakuwa na hatima iliyo njema.
Wamiliki wa makao ya kulelea watoto nao walitoa mtazamo wao juu ya mpango huu ambao ulijadiliwa katika kikao hiki.
Habari za wasaa huu. Kwa majina naitwa Sister Maria Veronica wa shirika la Bikira Maria Mama Yatima. Napenda kuelezea kuhusu manufaa ya huu mpango kazi. Ni mpango mzuri sana na ambao utaleta tija kwa watoto, kwa sababu watoto wanakuwa na changamoto kubwa pindi wanapokuwa wanatimiza miaka 18 katika masomo yao, katika kujiendeleza wao wenyewe. Lakini kupitia huu mpango ni jambo ambalo tumewasaidia watoto. Tunawasaidia watoto kwa asilimia kubwa, kwa sababu anakuwa na ameona future yake ya mbeleni. Ana kitu ambacho kinakuwa kinamwezesha, kinampa nguvu ya kuweza kujipambania yeye kama yeye.
Ninaitwa Mbilia Silvester Miti, ni meneja wa makao ya Jerusalem Home of God's Love for Children yanayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Kimara. Tungeomba serikali kama inawezekana, huu mpango wa mtoto anapofikisha miaka 18 atoke makao, basi kabla hajatoka makao wahakikishe kwamba alikuwa kwenye mpango gani, na kama alikuwa ni mpango ambao bado anahitaji kukaa chini ya usimamizi wa makao, basi waongeze muda ili yule mtoto aweze kuhudumiwa vizuri, na ili anapotoka makao basi tuwe na uhakika kwamba tayari tumempatia sehemu ambayo ni salama na anaweza akajiendeleza kuanzia hapo.
DCB pamoja na VOT wameona mbali na kiukweli itawasaidia hawa watoto si tu baada ya kutoka, lakini pia itawapa kuanzisha maisha yao binafsi kwa ajili ya familia zao na kuja kuisaidia jamii tena kwa hapo baadaye. Na tuendelee kusisitiza tu VOT pamoja na DCB kuendelea kuangalia na makundi mengine, isiishie tu hapo, endelea kuangalia na makundi mengine kwamba wanahitaji kutolewa kwenye hizo hali baada ya tu kutoka kwenye makao au wametoka kwenye uhisani fulani, wanakuwa hawana namna ya kujisaidia, basi wao wakiwa wameshatengewa hako kafungu, hata kama ni milioni 3 bado kinaweza kikamsaidia asiende tena huko mtaani kuhangaika. Na tumeweza kuona watu wengi wakimaliza vyuo na wakitoka tena wanarudi kujiingiza kwenye makundi mabaya, kwa sababu aidha walikuwa wamezoea kupata mikopo na nini, lakini wanaenda wengine wanakuwa mashoga, makahaba, wengine wanaenda kufanya vitu vya ajabu, ndo hawa panyarudi tunaona wanatokea. Lakini kama mpango huu umekuja, ni unatija sana kwa vijana wetu, unatija sana kwa watoto wetu wa makao. Na baada ya hapo tutakuwa tukisema sisi tunalea kwa umri fulani, na baadaye watakuwa wanasaidiwa kwenye umri wa kutoka hapo kujitegemea kuanzia 18 kuendelea, basi watakuwa na uwezo wa kujitegemea wao kama wao, tukiwa tuna uhakika kabisa hawa wataifaa Tanzania yetu na jamii yetu kwa ujumla.
Kuelekea katika utekelezaji wa kile ambacho kimejadiliwa katika kikao hiki, mwanasheria kutoka Voice of Orphans Tanzania Na yeye aliendelea kusisitiza kuhusu utekelezaji wa mpango huu katika kile ambacho kimejadiliwa katika kikao hiki.
Kwa majina naitwa Magusu Mugoka, ni mwanasheria wa taasisi ya Voice VOT ambayo ni Voice of Orphans Tanzania. Taasisi hii inajishughulisha na kuwasaidia watoto yatima, kuwatetea katika madhira mbalimbali wanayokumbana nayo. Na hii taasisi kwa kuwa inadili na watoto yatima kwa mujibu wa sheria, sheria ya watoto ni sheria namba 13 ya mwaka 2019. Sheria hiyo inaelekeza kwamba mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18 ndiye anayetambulika kama mtoto. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana umri kuanzia miaka 18 ni mtu mzima. Kwa hiyo lengo la taasisi hii ni kuwasaidia watoto hawa kwamba wanakapotoka kwenye vituo wanakolelewa kwa mujibu wa sheria waweze kuwa na hatima njema. Na hatima njema tunayoizungumzia ni kwamba ni kuwasaidia watoto hawa kuweza kuwa na mitaji ya kuendesha maisha yao baada ya kutoka kwenye vituo. Mtu yeyote anayeamua kukaa na mtoto anao wajibu wa kumpa hatima iliyo njema. Lengo ni kwamba mtoto huyo aweze kupata malezi yaliyo bora, aweze kupata elimu, aweze kupata chakula na mavazi ili kuishi kama watoto wengine. Kwa hiyo huo ndio wajibu wa mtu yeyote anayekubali kuishi na mtoto ambaye aidha ni yatima amempata kwenye kituo au aliyetelekezwa sehemu yoyote, lakini akakubali kuishi naye. Kwa hiyo kuna taratibu za kufuata, aidha kwa kwenda kwenye vituo kupitia maafisa ustawi wa jamii watakapokuwa wamethibitisha taarifa za huyo mhusika kwamba kweli anao uwezo wa kumlea huyo mtoto na kumsaidia katika malengo hayo yote tunayosema, kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kumpa chakula, ana uwezo wa kumpa mavazi na ana uwezo wa kumtunza, basi anaweza akaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kumwasili huyo mtoto. Taratibu zingine, anapaswa kufika kwenye mahakama kuomba kukaa na huyo mtoto. Atakapopeleka maombi kwenye mahakama ya Tanzania kwa mujibu wa sheria, ndipo pia atapewa jukumu la kwanza kufika katika ofisi za ustawi wa jamii ili wakamchunguze huyu mtu maisha yake, tabia yake na vitu kama hivyo, ili kwamba asije akamchukua yule mtoto tena akaenda kumnyanyasa. Kwa hiyo kuna namna mbili ambazo anaweza kumwasili huyo mtoto, aidha kupitia maafisa ustawi wa jamii au kupitia kwenye mahakama ambayo itakuwa imejiridhisha kwamba huyu mtu anazo sifa za kuishi na mtoto.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.